Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Habari ya Jumamosi, habari ya weekend. Najua kwamba utakuwa fresh sana na unaendelea majukumu yako kama ilivyo ada, ikiwa ni weekend ambayo wengi wanatumia kupumzika na familia na ndugu jamaa na marafiki wachache sana sasa, hususan sana wafanyabiashara ndio ambao wanaenda kazini. Sasa popote pale uliko, naomba nikufahamishe kuna taarifa moja ambayo imekuwa ya kuvutia sana na pengine inakuwa ni nadra sana kuwahi kutokea katika miongoni mwa taarifa ambazo huwa zinatoka. Mara nyingi wengi tumekuwa tukishuhudia kwamba madiwani ama viongozi wa bunge wa upinzani ndio ambao wamekuwa wakiwekwa rumande ama wakiswekwa mahabusu kwa masaa kadhaa kulingana na kosa mbalimbali ambayo wanalifanya. Lakini leo hii imekuwa tofauti kidogo, ambako mkuu wa wilaya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya amemsweka ndani saa 48. Huyu ni diwani wa Okaoni wa CCM anaitwa Moris Makoi, na kutengua umiliki wake wa shamba la kahawa la Nkwasira lenye ukubwa wa eka zaidi ya 500. Hii inakuja wakati mkuu huyo wa wilaya akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Nkwasira. DC huyo anasema mwekezaji huyo ambaye ni diwani ameshindwa kuendeleza shamba hilo na kusababisha serikali hasara kwa kutolipa kodi. Aidha amesema mwekezaji huyo amekuwa akiwanyanyasa wafanyakazi katika shamba hilo na kuwanyima mishahara. Kuanzia leo nimetengua maamuzi ya kikao cha wajumbe 31 waliopitisha na kumilikisha shamba hili mwekezaji huyu, hivyo simtambui pamoja na shughuli zake zote ndani ya wilaya hii, anasema mkuu huyo wa wilaya. Mkuu huyo amechukua hatua hiyo mara baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji hicho wakimlalamikia mwekezaji huyo kutokana na matumizi mabaya ya shamba hilo ambapo ameshindwa kuliendeleza na badala yake kulibadilisha matumizi. Pia amesema amekuwa akikwepa kodi na hajawahi kuona kumbukumbu zozote za kulipa kodi kwa mwekezaji huyo na kwamba hamtambui. Sina kumbukumbu zozote za mwekezaji huyu na simtambui katika wilaya hii, anasema Sabaya. Ameongeza anasema inawezekana shamba hili ambalo amepewa na serikali kulima kahawa alitumie kulishia mifugo na kuoteshea maharage. Wakizungumza kuondolewa kwa mwekezaji huyo, wanakijiji hao wamefurahishwa na uamuzi huyo wa mkuu wa wilaya na kuomba shamba hilo lirudi mikononi mwa wananchi. Mmoja wa wananchi wa kijiji hicho anaitwa Reman Olomi anasema shamba hilo lingeweza kutoa ajira nyingi kwa vijana, kwani tangu mwekezaji huyo amepewa eneo hilo ameshindwa kutoa ajira kwa vijana hao. Shamba hili limekuwa pori, ameshindwa kuliendeleza na ajira hapa hatuna zaidi ya shamba hili limejaa kila aina ya wanyama. Tunaomba shamba hili lirudi mikononi mwetu, tutamiliki, hatumtaki mwekezaji huyo. Hata hivyo ameagiza kaimu afisa ushirika wilaya hiyo anaitwa Joeli Marando kutoa ekari 10 kwa wananchi hao na utekelezaji wake uanze mara moja ili wananchi hao wanufaike na ardhi hiyo. Hiyo ndio iliyotokea bwana huko Hai. Ili jimbo la Hai, wilaya Hai ndio ambayo ina jimbo la Hai ambalo linamilikiwa na mwenyekiti, ambalo linamilikiwa, ambalo linaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa anaitwa Freeman Mbowe, ambaye sasa hivi anakabiliwa na kesi mahakamani na yuko mahabusu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mkuu huyu ni mpya, huyu ni miongoni mwa wakuu wapya walioteuliwa mapema kabisa mwezi wa 7 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, na Rais Daktari John Pombe Magufuli, miongoni mwa wakuu wa wilaya wapya walioteuliwa hivi karibuni na mkuu na Rais Daktari John Pombe Magufuli anaitwa Lengai Ole Sabaya amemsweka ndani saa 48 diwani wa Okaoni CCM anaitwa Moris Makoi, na ametengua umiliki wake wa shamba la kahawa la Nkwasira lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 500. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii kutoka Kilimanjaro Hai, Tanzania? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.